Mwenyekiti wa taasisi ya Siti Binti Saad Bibi Nasra Mohamed akitoa taarifa ya utekelezaji wa miaka mitatu wa taasisi hiyo amesema mpango huo utaanza mwaka huu, umelenga kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya jamii ili kuongeza msukumo wa pamoja na kupata mbinu zaidi za kukomesha vitendo hivyo. Akizungumzia ongezeko la vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia Zanzibar, amesema vinachangiwa na mmong'onyoko wa maadili, hali inayohitaji msukumo wa pamoja na kuirejesha jamii kufuata mila na desturi.
Kwa hivyo tunatarajia mwaka huu tutakuwa na malengo yetu matatu makubwa: lugha, unyanyasaji, pamoja na kusema maadili ya culture yetu ya Kizanzibari. Suala zito ambalo liko sasa hivi ndani ya mji linazunguka ni la unyanyasaji wa watoto na wanawake.
Baadhi ya wadau wametoa maoni yao kuhusiana na juhudi za kukabiliana na tabia ya muhali na kushirikiana katika kutafuta haki juu ya wanaofanyiwa vitendo hivyo, hasa watoto.
Wazazi wenyewe tumeshapotea, tunakwenda siko. We unakosoa wako, basi mwenzako anakusema kwa nini unamkosoa, na kwa nini unajifanya wewe shehe, na kwa nini unakataza mwanao. Linapomharibikia unasema uwanjani.
Kilichopo kwamba tunawaita watu wachache kuwapa elimu, lakini elimu ile hawafikishi kwa wenzi wao. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi twende kwa watu wote, maanake jamii nzima ielewe.
Lakini kinachotusikitisha ni kuwa adhabu zinazotolewa, na in fact naweza kusema hazitolewi, kwa sababu kama habari sisi tunasikia kuwa mtu alikamatwa na kwenye mambo haya anafika miaka 20, 25, lakini bado kwetu sisi tutasikia mtu kafungwa mwaka mmoja, mtu kafungwa miezi 6. Sasa tunaanza kujiuliza kulikoni hapa kwetu?
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.